Aniaminie mimi, maji ya uzima yatabubujika ndani yake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa taifa la Mungu, kuna ufanano fulani kati ya adhimisho la mkesha wa Pasaka na mkesha wa Pentekoste. Leo kama kwenye mkesha wa Pasaka tumeadhimisha tukisoma neno la Mungu kwa upana. Huko kusoma neno la Mungu kwa upana kuna umuhimu wake. Kunatusaidia kuona juu ya uwepo na utendaji wa Roho Mtakatifu katika historia ya wokovu wetu. Roho Mtakatifu ambaye ni mfariji tuliyeahidiwa na kuzawadiwa na Bwana wetu Yesu Kristo, ndiye uhai wa kanisa, ndiye chimbuko la kanisa, ndiye nguvu ya kanisa. Na Roho huyu tunapokuwa naye tunakuwa kwenye dira sahihi. Tunapomkosa Roho Mtakatifu tunatawanyika, tunapoteza mwelekeo. Na hilo naamini mmeliona vizuri katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 11, ambapo watu wa zama zile walipanda kiburi, wakataka kujifananisha na Mungu, wakataka kumchallenge Mungu. Kwa hiyo wakaamua wajenge mnara ambao utaenda uguse mbingu. Hicho ni kiburi, hayo ni majivuno, huko ni kujitapa na kutamba. Na mwanadamu anapojigamba, Mungu anamwachilia kwenye nguvu za giza, na hizo nguvu za giza zinampelekesha, zinamsambaratisha. Na hilo ndilo lililotokea wanadamu walipojaribu kujipima na Mungu. Walikosa maelewano, walikosa dira, walikosa msimamo. Na hilo ndilo linalotokea wakati wowote wanadamu tunapopoteza uadilifu, tunapopoteza uchaji, tunapopoteza heshima ambayo tunapaswa kumpa Mungu kama ndiye peke yake Mungu na ndiye kiongozi, mlinzi na Bwana wetu. Wanadamu waliomchallenge Mungu walichanganyikiwa lugha zao, wakatawanyika. Na kutawanyika ni kazi au tunda au tabia ya yule mwovu. Na ndio maana ule mji waliojaribu kuujenga ukaitwa Babeli. Babeli, mahali pa mafarakano. Babeli, mahali pasipo na msimamo wa kimungu. Babeli, mahali ambapo Pamepoteza uwiano unaotakiwa. Katika masomo mengine yaliyofuata, kila alipojitokeza Roho Mtakatifu, unaona kwamba unakuwepo uhai, unakuwepo usitawi, inakuwepo tija. Na hilo tumeliona katika masomo karibu yote. Na leo tunapoadhimisha mkesha huu wa sherehe ya Pentekoste, tunamwomba Mungu atujalie Roho wake Mtakatifu, Roho ambaye ni nafsi ya tatu ya Mungu, atuhuishe, atufundishe, atutakase na kutuongoza katika mapito yake Mungu. Tunapofanya hivyo, tuliombee kanisa lote ulimwenguni kusudi liendelee kuwa sakramenti ya wokovu na chombo chake Roho Mtakatifu. Tuliombee kanisa katika nchi yetu liendelee kuwa ni kielelezo cha wale wanaoishi kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, wakizingatia fadhila muhimu, fadhila ya ukweli, fadhila ya haki, fadhila ya amani, fadhila ya mshikamano na upendo. Hizo ni fadhila ambazo zinapaswa kuwatanabaisha watu wa Mungu na watu wote wenye mapenzi mema. Pia tuiombee nchi yetu isiongozwe na roho mwovu, bali iongozwe na Roho Mtakatifu. Mapito yetu yawe ni mapito ya watu wa Mungu, yasiwe mapito ya watu waliofarakana, wasiotendeana mema, wasiozingatia amri na sheria ya Mungu. Amani ya Kristo iwe nanyi.